Thank you for the opportunity.
Asante kwa nafasi hii.
Before I start the second session,
Kabla nianze kipindi cha pili,
I just want to go back a little bit with one question that they asked.
nataka kurudi kidogo kwa swali moja waliloliuliza.
And the question was something about what about when there are many pastors in one church?
Swali ilikuwa itakuwaje kama kuna wachungaji wengi kwa kanisa moja?
One of the recommendations I will give you
Shauri moja mimi ninayoweza kutoa
is that you have to have a specific job descriptions for the people who are there.
ni vyema uweze kuwa na wajibu ambayo unaoeleweka kwa watu wote wako hapo.
If you don't have job description for the person,
Ukiwa hauna wajibu ya kila mmoja,
he will end up telling you what you need to do, Pastor.
ataanza kukuambia yale wewe unatakikana kufanya.
So you have to be specific in what responsibility you are assigning to that person.
Kwa hiyo ni vizuri uweze kuhakikisha kwamba anaelewa wajibu wake akiwa hapo.
And let me give you an advice without asking me.
Acha niwape shauri bila kwa kuniuliza.
You have to bring into your team
Lazima ulete mtu katika kikundi chako
people who can fulfill the weakness you're lacking.
Come again.
You have to bring into your team
Lazima ulete watu kwa kikundi chako,
people who can fulfill
watu wanaoweza kutimiza
what you cannot do.
yale ambayo wewe hauwezi kuyafanya.
Let me tell you something in case you don't know.
Acha nikwambie jambo kama labda hauelewi.
Do you know that you cannot do everything?
Unaelewa ya kwamba wewe hauwezi kufanya kila kitu?
You can't.
Hauwezi.
I noticed that many of you know how to sing.
Nimekumbuka, nimeelewa, nimeweza kutambua ya kwamba wengi wenu mnajua jinsi ya kuimba.
But I know I cannot sing.
Lakini mimi mwenyewe ninajua siwezi imba.
If I start singing, you're going to cover your ears.
Nikianza kuimba basi mtayafunga masikio.
I don't know how.
Sijui jinsi ninaweza.
This is what I know how to do.
Hii ndiyo ninayojua jinsi ya kufanya.
So I have to bring people who knows how to worship
Ni lazima nilete watu nyuma yangu wanaoelewa jinsi ya kuimba,
to help me in the area that I don't know how to do.
wanisaidie sehemu ambayo mimi mwenyewe sijui jinsi ya kufanya.
So you have to bring people into your team, in your leadership,
Ni lazima ulete watu katika kikundi chako
who can help you to fulfill what you cannot do.
wanayeweza kukusaidia kufanya kile we mwenyewe hauwezi kufanya.
In the Hispanic community,
Katika jamii ya Waspanish
we got pastors that they open the church,
tuko na wachungaji wanafungua makanisa,
they open the service,
wanafungua mlango wa kanisa, wanafungua ibada,
they worship,
wanafungua kuabudu,
they come and ask for the offering,
wanatoza sadaka, wanahubiri,
they preach, and they spend the money too.
na pia wao ndio wanatumia hizo fedha.
They do everything.
Wanafanya kila kitu.
You cannot advance the kingdom. You cannot advance the kingdom
Huwezi panua ufalme wa Mungu ukifanya kila kitu.
if you do everything. You have to find leaders
Ni lazima uwapate viongozi
who can come and help you
wanaoweza kuja na kuunga mkono
to do the ministry of God in the city.
ili uweze kufanya huduma ya Mungu katika mji.
So for that,
Kwa hiyo
you need not only quantity,
hauhitaji namba ya watu,
but you need quality.
unahitaji pia na wale watu ambayo wako sawa.
Characteristics of the kind of leadership you need.
Acha nikupe aina ya wale watu ambaye unaowahitaji.
Okay, are you with me?
Yes.
Okay. You have to find leaders
Lazima wapate viongozi
that they don't know how to say, I don't know.
ambaye hawajui jinsi ya kusema sijui,
I can't. I can't.
siwezi.
Those people, they're not good for you.
Hao watu sio wazuri kwako.
Men of God, leaders from God,
Watu wa Mungu, viongozi kutoka kwa Mungu
they have to be able to say yes.
wanatakikana waweze kusema ndio.
If you have leaders that they always say no,
Ukiwa na viongozi kila wakati wanasema hapana,
can you go and pick up somebody on the other side of the city?
unaweza kuenda utuletee Mkristo sehemu nyingine na akuje, anasema hapana.
And he say no. And if you say, can you help me clean the church?
Unaweza kunisaidia tuweze kusafisha kanisa?
And he say no.
Anasema hapana.
And you ask him, could you help me teach the youth, the children?
Ukisema unaweza kunisaidia unifundishie watoto, anasema hapana.
And he said no. And he always say no.
Na kila siku ni hapana, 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 hapana.
And no, and no, and no. That's not a leader.
Huyo si kiongozi.
You have to find people
Lazima upate watu wanaoweza kusema ndio.
who can say yes. Who can say, yes, I will do it.
Wanaweza kusema ndio, ninaweza fanya.
Because there are many people, what they are looking,
Kuna watu wengi kila wanachokitafuta
they are looking for the pulpit.
wanahitaji tu madhabahu peke yake.
That's the only thing they want.
Hiyo ndio kitu tu wanapigania.
And if you ask them to preach, they will preach.
Ukimwambia hubiri, atahubiri.
But you have to ask them first to clean.
Kabla sasa ya kumwambia hubiri, pia muulize kwanza asafishe.
One time I received a person in the church,
Siku moja nikamkaribisha mtu kanisani,
and he said that he was coming from another church.
kaniambia mimi ninatoka kanisa ingine.
He was helping another church.
Alikuwa anasaidia kanisa hiyo ingine,
And he said that God sent him to help me.
na akasema Mungu amemtuma nisaidie.
Well, I say, welcome.
Akampa mkono akamwambia karibu sana,
You need to come on Sunday
karibu Jumapili
at 8 a.m.
saa 2 kamili ndio tunaanza.
So he came.
Akakuja,
He was very well dressed.
alikuwa ameweka koti na tai kama ndugu yetu, alikuwa ameweka tai vizuri na tai kabisa inafanana kama yangu.
He got a suit. And he has a tie. And when he came, I received him.
Alipokuja nikamkaribisha,
And I brought the vacuum to him.
nikamletea vacuum ya kupanguza floor.
I say, I need you to vacuum the whole sanctuary.
Ninataka unisaidie upanguze hii sehemu yote,
And I need you to prepare to welcome people.
alafu panga vizuri mahali pa kukaa na ukaribishe watu.
He said, no, Pastor.
Akasema, pasta, hapana, sio hii.
No, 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 no. I know how to preach.
Mimi najua vizuri jinsi ya kuhubiri, ninaweza kukusaidia kuhubiri.
I can help you preaching. I told him,
Nikamwambia
this church has a preacher already.
hii kanisa iko na mhubiri tayari,
And the preacher is me.
na huyo mhubiri ni mimi.
They don't need another preacher.
Hawahitaji mhubiri mwingine,
But I need someone who help me clean.
lakini nahitaji mtu wa kunisaidia kusafisha,
Because sometimes people is only looking for this.
kwa sababu wakati mwingine watu wengine wanatafuta pulpit peke yake, madhabahu.
You have to find leaders
Ni lazima upate viongozi
who are able not to say no to you.
wale ambayo hawatakuwa wanasema hapana kwako kila wakati.
We have to be able to say yes.
Tunatakikana kuweza kusema ndiyo.
Remember in Luke chapter 6,
Nakumbuka katika kitabu
Leaders have to be able to do what the Lord is saying to do.
Viongozi wanatakikana waweze kufanya kile Bwana anataka wafanye.
God is looking for people who say yes to Him.
Mungu anatafuta watu wale wanasema ndio kwake.
Even if you don't know how you are going to do it.
Hata kama haujui jinsi utakavyoenda, ni vyema uweze kusema ndio Bwana.
Say, yes, Lord. Yes, Lord.
Yes, ndio Bwana.
Have any of you have been in the army before?
Je, kuna mmoja wenu aliyekanyaga katika jeshi kabla?
No?
Hapana. Ni raia.
I have people who have been in the army here in the United States.
Niko na watu ambao wamekuwa katika jeshi hapa Marekani.
And the first thing they teach them
Jambo la kwanza wanawafundisha
is to say, yes, sir.
ni kusema ndio, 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 na lazima wapige saluti ndio pamoja na saluti.
Yes, sir. Yes, sir. And they have to do this. Yes, sir. Yes, sir.
Ukikosa kimoja ni shida.
Yes, sir.
Ndio.
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Because the first thing you need to do in the army
Kwa sababu kitu cha kwanza unatakikana kufanya katika jeshi
is that your desires
ni ya kwamba tamaa zako,
and what you want to do,
yale unayotaka kuyafanya,
it doesn't matter to anybody anymore.
hayo hawajali kwa mtu yeyote.
Your desires don't count anymore.
Mambo yako hayana maana tena.
You do what they say.
Wewe unafanya vile wanasema.
You go to sleep when they say.
Unalala wakati wanasema lala.
You wake up when they say.
Unaamuka wakati wanasema amuka.
You eat when they say.
Unakula wakati wanasema kula.
You go to fight where they send you to go.
Unaenda kupigana wakati wanasema nenda.
It doesn't matter if you want to or not.
Haijalishi kama unataka ama hautaki,
Because you belong to an army.
kwa sababu wewe ni wao.
And the army has a general.
Na wewe uko kwa jeshi na jeshi lina majemedari.
And if the general says, you're going back to Africa to fight in Somalia,
Kama jemedari atasema wewe rudi Afrika upigane
and
na Wasomali,
even if you don't want to go,
hata kama hutaki kwenda, utaenda.
you will end it up there. That's the way it is.
Hivyo ndivyo ilivyo.
Do you know that we have a generals of general?
Unajua ya kwamba tuna majenerali wa majemedari, majemedari wa majemedari.
We have God.
Tuko na Mungu, tuko na Yesu.
We have Jesus. And when he said you need to do this,
Akisema unahitaji kufanya hii,
all you have to say is, yes, Lord.
kile unatakikana kufanya tu ni kusema ndio Bwana, ndio Bwana.
Yes, Lord. And you have to find people
Na ni lazima upate watu ama kuwafundisha
or to train people to say yes
wanayoweza kusema ndio
to the things that are needs to be done in the church.
kwa mambo yanayotakikana kufanywa kanisani.
And you have to be able to find people
Ni vyema uweze kuwapata watu wanaoweza kusema ndio.
who say yes. The second thing that we need to find in leadership
Jambo la pili tunahitaji kulipata katika uongozi
is people who is able to change.
ni watu ambao wanayoweza kubadilika.
Let me tell you something.
Acha nikwambie jambo.
Oh, repeat this after me.
Rudia haya nyuma yangu.
Change
Mabadiliko si mabadiliko
is not a change until I change.
mpaka ubadilike.
Many people preach about change.
Watu wengi wanahubiri kuhusu mabadiliko,
Many people teach and read about change.
wanafundisha na kusoma kuhusu mabadiliko,
But if you don't change,
lakini usipobadilika haitabadilika.
it's not a change.
it don't remain the same.
Hakibaki vile vile.
It's always in a transition.
Kila wakati kina mabadiliko.
When you plant a seed,
Ukipanda mbegu
it first has to die
lazima ife,
and then start growing and start growing.
ianze kukua na ikue.
It's always changing.
Inabadilika kila wakati.
Everything that has life
Kila kitu kilicho na uhai kila wakati kinabadilika.
is always changing. But for us, change is very difficult.
Lakini sisi kubadilika ni ngumu sana.
Let me tell you the advantage that you have.
Acha nikuambie yale manufaa ulio nayo.
You have left the most value that you have. You have left already. You have put aside
Umeweka kando
what has a lot of value to us.
yale yaliyo na umuhimu sana kwetu.
Some of us left family members back home.
Wale ambayo wengi walikuwa wa familia zetu kutoka nyumbani,
We left our land
tuliacha nchi yetu,
and we came to a different country, different language, different way to eat.
tulikuja kwa nchi tofauti na lugha tofauti na njia ya kukula tofauti.
You already changing.
Tayari unabadilika.
Some of you are learning English,
Wengi wenu mnajifunza Kiingereza
but what about the ones that don't want to learn English?
na wale ambao hawataki kujifunza Kiingereza,
We got to be able to change.
je, wataweza kubadilika?
We got to be able to do things differently.
Ni lazima tuweze kubadilika, tuweze kufanya mambo kwa njia tofauti.
The worst thing that could happen
Jambo mbaya linaloweza kutendeka,
is that we bring Africa to the United States
tunaleta Afrika yote mpaka hapa kwa Marekani
and to do things the way we used to do it there.
na kufanya vitu yote vile tulikuwa tunaifanya huku.
There are many things that you can do,
Kuna mambo mengi unayoweza kufanya,
but you have to be able to change.
lakini ni lazima uwe na uwezo wa kubadilika.
Are you with me?
Tuko pamoja?
You got to be flexible.
Lazima uwe mwepesi.
I know that many of you, you like to worship and to pray a lot.
Najua wengi wenu mnapenda kuabudu na kuomba sana.
And when you come to the United States
Mlipokuja hapa US
and rent a church,
na mkakomboa kanisa,
most of the time they tell you, I will let you use the church from this time to this time.
na wakati mwingine wanakuambia sasa tutataka utumie kanisa kutoka hii masaa na hii masaa.
And the first thing you say is it's not enough.
Jambo la kwanza unasema hii haitoshi,
We want more time.
tunahitaji muda wa kutosha.
1 hour prayer.
Saa moja kwa kuomba, hiyo haitoshi,
That's not enough. We need 5.
tunahitaji masaa 5.
Oh, 2 hours for service.
Masaa 2 tu kwa ibada,
No, two hours for worship.
masaa 2 tu kwa kuimba na kuhubiri.
Plus the preaching. We got to be able to do things the same but different.
Ni vyema tuweze kufanya vitu kwa sawasawa, lakini kwa njia tofauti.
We got to be able to be flexible and change.
Ni vyema kuweza kuwa wepesi na kubadilika.
Like it or not, you are changing already.
Upende usipende, tayari unabadilika.
How many of you have phones?
Wangapi wako na simu?
Do you like the most recent one or the old ones?
Kila unapenda ile ya zamani haina YouTube ama unapenda ya saa hizi?
Even though you have to learn.
Hata kama unahitaji usome, uisome kujifunza.
So you are changing.
Kwa hiyo unabadilika.
You are changing.
Unabadilika.
But why we don't change in the church?
So, lakini kwa nini mambo ya nje tunabadilika, lakini kanisani?
For some things.
Kwa nini kama tuko wepesi kwa mambo mamoja,
Why we cannot be flexible for the church?
kwa nini hatuwezi kuwa wepesi pia kwa mambo ya kanisa?
We have to understand
Lazima tuelewe
that Christianity
ya kwamba Ukristo
is the most changing movement in the entire world.
ni Ukristo ni una mabadiliko zaidi kuliko mambo mengine hapa duniani.
The Bible remains the same,
Na Biblia inabaki vile vile.
but we have to be able to change.
Lakini sisi huwa tunatakikana tuweze kubadilika.
Are you with me?
Tuko pamoja?
Let me tell you something that we need to look in leaders.
Acha nikwambie kitu tunahitaji kuangalia kwa viongozi.
We have to be people, disciplined people.
Lazima tuwe na watu wenye nidhamu.
We have to create in us
Ni lazima tuumbe ndani yetu
habits
tabia inayotusaidia kukomaa, kukua.
that help us to grow. Let me do this illustration.
Acha nikufanye mfano huu.
How many years would you like to live? How many years would you like to live?
Miaka mingapi ungependa kuishi?
Mimi kama vile mwanadamu ningependa kuishi miaka 150.
I would like as a human being to live 150.
150?
Yeah.
Tate yangu alikufa na 130.
So, one of our family died.
Si ndio? Sasa mimi ningependa
So for me, I want to live another 150.
Oh, okay. All right. What about yourself?
Na wewe ni ngapi bwana?
100?
100 angalau.
You, Pastor from Waterloo?
Angalau.
90?
90 ya.
Pastor Pongo? 100.
100.
Pastor Daniel? 90?
Hakuna wa 70.
Okay.
Mwingine 90, sio 900, 90. Okay.
Do you know that only one person in the Bible asked God how many years they would live?
Unajua kuna mtu mmoja tu kwa Biblia aliuliza Mungu miaka ya kuishi.
Moses.
Musa.
And God responded to Moses.
Mungu akamwambia Musa,
And God told him 70.
Mungu akamwambia ni 70 kijana.
And in the good years, 80. And in the good years, 80.
Kwa miaka mizuri 80 angalau.
So, but we know there are people who have over 100 years.
Tunajua kuna watu wako zaidi ya 100 kama vile ndugu amesema.
Yeah, that could happen.
Hiyo ni bonus, sawa.
But this is what I want you to think about.
Lakini hii ndio ninataka mfikirie.
Let's say not 70, not 80.
Acha tuseme sio 70, sio 80.
75.
Tuseme 75.
Have you realized
Umeweza kugundua
that out of those 75 years,
kwa hiyo miaka 75,
25 of those years you will be sleeping?
25 kwa hiyo 75 ni ya kulala.
25 years of sleeping.
Miaka 25 kwa hiyo 70 ukihesabu masaha ni masaha unatumia kulala.
Every one of us have the same deposit of hours every day, 24 hours.
Kila mmoja wetu ana miaka sawasawa, ana masaa 24.
Every day, equally, each of you receive 24 hours, 24 hours, 24 hours, 24 hours, 24 hours.
Kila siku kila mmoja anapokea kwa Mungu masaa 24, kila mmoja.
Everyone, 24 hours. Out of those 24 hours, how many hours do you sleep?
Kwa hizo 24 kwa siku ni masaa mangapi wewe unalala?
7.
Analala 7.
5.
5.
Oh, you need to go back to sleep.
Lazima sasa uende kulala. Saa hii rudi kulala.
Normally,
Kawaida
people sleep 8 hours.
angalau mtu ambaye angalau anatakikana alale masaa 8 ili awe na afya ambayo ni nzuri.
Some young people sleep 10.
Wale vijana vijana 10 wanagonga
But between 6, 7, 8 hours a day,
angalau katikati ya 6 na 8.
multiply by 75 years,
Ukijumulisha na miaka 75
equals between 23 and 25 years is sleeping.
inalingana na miaka 23 ama 28 na 5 ya kusinzia.
You won't do anything but just sleep, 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 snoring.
Hakuna kitu unafanya kwa hiyo miaka yote 25, hii ni kung'orota tu,
Sleeping all the time.
kulala tu.
Okay, how many hours do you work?
Unafanya kazi masaa mangapi kwa siku?
8 hours.
8.
What about when there is overtime? 10, 12 hours every day for 5, 6 days a week.
Ya tena ama kwa siku 6 kwa
And some of you start working when you were a teenager.
wengine wenu mlianza kufanya kazi mkiwa vijana barubaru.
You might gonna be work around 20 years of your life.
Kwa hiyo ukijumulisha yote na 75 utafanya kazi miaka 25 ya maisha yako.
20 years plus 25 sleeping,
20 kuongeza na 25 na lala ni ngapi?
that's 45.
Hiyo ni 45.
You got 30 years.
Inabaki 30.
But don't think that you have those 30 years just like that. Don't think that those 30 years is free.
Usifikiri pia hiyo 30 inabaki ni bure.
How many hours you spend eating?
Masaa ngapi unatumia ukikula? Kila siku unakaa muda gani ukikula?
We spend 2 hours down there.
Tumemaliza masaa 2 huko chini tukikula.
And you're going to get home and you're going to eat again.
Ukifika nyumbani pia utagonga mlo.
And you wake up tomorrow and the first thing you say is, what are we going to eat?
Ukiamka kesho asubuhi, swali la kwanza ni kujiuliza, leo nitakula nini?
You eat in the morning, in the afternoon, and at night.
Unakula asubuhi, unakula saa 6, unakula jioni.
And some of you look like you eat more than 3 times a day.
Wengine wetu wanaonekana kama wanakula hata zaidi ya mara 3 kwa siku tu, ukiwaangalia.
You do overtime in eating.
Overeating. Unatumia muda zaidi wa kukula.
How much time you spend on the phone?
Okay, unatumia muda gani kwa simu?
Everything that you do 1 hour a day,
Kila kitu unafanya sahani moja kwa siku
it represents 3 years of your life.
inalingana na miaka 3 ya maisha yako.
You have to change clothes.
Lazima ubadilishe nguo, uende choo.
You have to go to the restroom.
Uende kwa choo pia ukae.
You have to take a shower.
Wengine unatakikana uoge,
You are on the phone.
uko kwa simu.
We do many things.
Tunafanya vitu vingi.
But you have to be able to have discipline in the things you do every day.
Kwa hiyo unatakikana uweze kuwa na nidhamu kwa ile vitu unayoifanya kila siku.
God is looking for people who know how to manage your time.
Mungu anawatafuta watu wanayejua jinsi ya kutumia muda vizuri.
The time you have to do priorities.
Na wakati unatakikana kujua ni jambo la muhimu ni gani.
I appreciate the time that you are giving me today,
Ninashukuru kwa muda ambao umenipa leo.
because you put as priority to be here.
Umeweka jambo la muhimu kuwa hapa.
But there are many other occasions
Lakini yale yote yanayobaki,
that maybe instead of watching TV,
labda kwa niaba ya kuona TV
we could be reading a book.
ungekuwa unasoma kitabu,
We could be doing something else.
unaweza kufanya kitu kingine.
Maybe the next time we have a fellowship,
Wakati mwingine tutakuwa na ushirika,
maybe sometimes we fellowship for 4 or 5 hours. How many hours do you fellowship?
tunakuwa na ushirika masaa labda 4, 5, 6. Tunakuwa na ushirika muda gani?
After the service, you go out and eat?
Ukimaliza ibada unaenda nje unakula.
Is that a question? Yes?
Hiyo ni swali kweli?
Did you fellowship after the service?
Huwa mnakuwa na ushirika baada ya ibada wakati mwingine.
Sometimes. And we fellowship for hours.
Tunakuwa na ushirika kwa masaa.
We have to be able to manage our time
Ni vyema tuweze kutumia muda vizuri
the way that we can be able to reach others.
ili tuweze kufikia hayo malengo yote.
We have to be able to be disciplined ourselves.
Ni lazima sisi wenyewe tuwe na nidhamu.
Paul is speaking to the church in Ephesus.
Paulo akawaambia kanisa la Waefeso,
In Ephesians chapter 5, verse 15 through 17,
Waefeso 5:15 mpaka 16.
he says you have to be able
Akasema ni lazima uweze
to use your time wisely,
kutumia muda kwa hekima,
because the days that we live in
kwa sababu siku tunazoziishi
are bad.
are evil.
So we have to be able to manage our time.
Ni lazima tuweze kutumia muda wetu vizuri.
When you don't come in time for service,
Usipokuja kwa muda katika ibada
it's because you don't manage your time properly.
ni kwa sababu hautunzi muda wako vizuri.
In my culture,
Katika mila yetu, watu wangu
my people gets always late for service.
wanachelewa kila wakati kwa ibada,
And it's difficult.
na ni ngumu.
If I tell them service start 10 a.m.,
Nikiwaambia ibada inaanza saa 4 asubuhi,
some of them will get there at 10:30.
wa kwanza wakati mwingine anafika huko saa 4:30,
Some of them at 11.
wengine saa 3,
And some of them, they will come and say amen and bye-bye.
wengine hawakuji, wanasema amina na hawakuji.
Is that happening in the African culture?
Sijui katika mila ya Kiafrika kama hii inatokea.
Oh, I thought we are the only ones.
Nafikiri ni sisi peke yetu.
Oh my goodness, we have the same DNA.
Tuko na DNA sawa sawa. Tano.
That's the best chapter for family.
Hiyo ni chapter nzuri sana kwa familia.
So we have to be able to spend some time with family.
Lazima tu kabisa tuwe na uwezo wa kukaa na familia zetu.
Remember what we taught in the morning.
Kumbuka yale tuliyoyazungumzia asubuhi.
You fed the church, you feed the church, and you love your wife.
Unalisha kanisa na unapenda mke wako.
That's what we need to do.
Hayo ndio tunatakikana kufanya.
And I tell you this with love and respect.
Na waambia haya kwa upendo na heshima.
This year, I'm not traveling too much.
Huyu mwaka sitatembea sana.
But most of the time, I spend about 150 days out of my home.
Mara nyingi nilitumia siku 150 nje ya nyumbani.
Sometimes up to 200 days I'm out of the house.
Ama siku 200 nje ya nyumbani kwa mwaka.
So when I'm going back home,
Nikirudi nyumbani,
I have to spend time with my family.
lazima niwe na muda na familia yangu.
I have to hug my kids.
Lazima niwakumbatie.
I have to let them know that I miss them.
Ni vyema wajue ya kwamba ninawakumbuka, nimewamisi.
I have to let them know that I love them.
Lazima wajue ninawapenda.
Are able to buy your vision and to help you accomplish that.
Lazima upate viongozi wako na uwezo wa kuelewa maono yako na kukusaidia kufikia hayo maono.
In the church, it cannot be two visions.
Kanisani hamwezi kuwa na maono mawili.
When there are two visions,
Ukiwa na maono mawili, utakuwa na mgawanyiko.
there is going to be division. That's what it means. Division
Mgawanyiko inamaanisha maono mawili tofauti.
means two visions. We have to be able to explain to our leaders
Lazima tuweze kufafanua kwa viongozi wetu
in a clear manner
kwa njia inayoeleweka
what is the vision of the church,
maono ya kanisa ni gani,
so people can come and join that vision.
ili watu wakuje waambatane na wewe kwa hiyo maono.
If people don't know the vision of the church,
Kama watu hawajui maono ya kanisa,
you are in a dangerous position to have somebody with a different vision to come and harm your church.
kwa hiyo ni vigumu sana kuweza kuwa na mtu ambaye ana maono tofauti kuweza kuja kuambatana na wewe kanisani.
So you have to be able what God called you to be.
Lazima uweze, ni vizuri uweze kuwa vile Mungu amekuita kuwa.
The first thing that God told the disciples
Jambo la kwanza Kristo alivyowaambia wanafunzi,
is that He gave them identity
yeye aliwapa utambulisho na maono yanayoeleweka.
and a clear vision. He told them, follow me,
Aliwaambia, mnifuate
and I will make you fishers of men.
na nitawafanya wavuvi wa watu.
What's a clear vision?
Hayo ni maono aliyoeleweka.
The problem in our churches
Shida makanisani mwetu,
is that sometimes our vision is too broad,
wakati mwingine maono yetu ni mapana sana.
and we don't have a clear vision of what we want to do.
Hatuna maono ambayo ni wazi ya kitu tunachotaka kufanya.
We have to be able to give a clear vision.
Ni lazima tuwe na uwezo wa kuweza kupeana maono yanayoeleweka.
And the book of Habakkuk says,
Katika kitabu cha Habakuki inasema, andika maono chini
write the vision so the people that come and read it,
ili watu wakija wayasome na wao watayashika na kuenda nayo.
they will run with it. So you have to be able
Ni lazima uweze
to find people who believe and dream the same like you.
kupata watu wanaoamini ambayo wataweza kuwa na maono na ndoto kama zako,
And especially the ones who are in your leadership positions.
sana sana walio ndani ya kikundi chako cha uongozi.
Amen? Another characteristic.
Jambo lingine,
Do you see that when Jesus chose the disciples,
uliona wakati Yesu alivyowachagua wanafunzi,
none of them were lazy.
hakuna mvivu ndani.
All of them were doing something.
Kila mmoja alikuwa anafanya kitu.
Some of them, they had businesses.
Wengine walikuwa na biashara,
They knew about the Bible.
walijua kuhusu Biblia,
They always been doing something.
walikuwa wanafanya kitu kila wakati,
And Jesus chose them to be their 12 disciples.
na Yesu akawaita wakawa wanafunzi 12.
We have to find people
Ni lazima tupate watu ambao si wavivu,
who's not lazy. People who are responsible.
watu wanaowajibika,
People that when you tell them to do something,
watu ukiwaambia kufanya jambo
you can trust that they will do it.
unaweza kuwaamini ya kwamba watalifanya.
You don't want people who call you and say, Pastor, I'm sorry, I won't be able to go to church today.
Sio watu ambayo utasikia dakika ya mwisho, mchungaji, samahani sitaweza kuja, dakika ya mwisho.
I know that you can have emergencies sometimes.
Ndiyo, ninaelewa unaweza kuwa na jambo la dharura wakati mwingine,
But if that happens every Sunday,
Jumapili.
You have to be able to be responsible in the things that you want to do.
Ni lazima uweze kuwajibika kwa mambo yale unayotaka kuyafanya.
What happened if in your job
Nini takavyotendeka kwa kazi yako ukikosekana siku 3 kwa kazi mahali unafanya, itakuwa nini?
you miss 3 days? What happened?
Watakufukuza, they will fire you.
Why?
Kwa nini? Wewe ni mharibifu. You are not doing your responsibility. Haufanyi majukumu yako.
Then why in the church we continue giving one more opportunity and one more and one more and one more?
Na kwa nini sasa kanisani tunaendelea kupeana na chance nyingine? Watu wanakosa, tunaendelea kubembeleza. Bembeleza bembeleza tu ndio maisha ya kanisa.
We got to be able to teach them to be responsible.
Kwa hiyo ni vyema tuweze kuwafunza waweze kuwajibika.
You know why you don't tell them anything?
Unajua kwa nini hauwaambie chochote?
Because you don't want them to leave the church.
Hautaki wakimbie kanisa.
Even if they don't do what they need to do, even if
Hata kama hawafanyi vile wanatakikana kufanya, hata wasipotoa fungu la 10,
they don't tithe, even if they always late,
hata kila siku wanachelewa,
and even if they want report for what they don't give,
hata wakitoa ripoti ya yale hawapeani,
you don't tell them anything because you want one seat to be filled.
huwaambie kitu kwa sababu unataka kiketi kijazwe.
God chose you
Mungu alikuita ili ufunze watu.
to train people. And sometimes when you train people,
Wakati mwingine ukiwafunza
you have to confront people.
lazima uweze kuwaambia.
You have to always love them, always.
Ya ndio, kila wakati unatakikana uwapende,
But because I love you,
lakini kwa sababu ninakupenda
I have to let you go.
ndio maana ninataka uende. Sababu ninakupenda ndio maana nataka uende.
Let me tell you why.
Acha nikwambie kwa nini.
Because there is other people who sees what I'm doing with him.
Kwa sababu kuna watu wengine wanaona kile ninachokifanya na yeye.
And when a new one comes,
Na yule mgeni akiingia kuje
and he don't want to tithe,
na hataki kutoa tai fungu la 10,
he don't want to come on time to church.
na hataki kuja kwa muda,
And if I tell you something,
nikimwambia kitu,
the first thing he's going to tell me,
jambo la kwanza ataniambia,
why did you tell me and not tell him?
kwa nini unaniambia na yeye haumwambii? Na yeye anafanya.
Because if I allow him to do this,
Nisipomruhusu afanye hivyo,
I will have to allow him to do the same.
na pia nitaruhusu huyu afanye kama vile huyu anafanya.
People is easy to imitate the bad,
Watu ni rahisi sana kujifunza mabaya kuliko mazuri.
but not the good. So we have to put the standards high.
Lazima tuweke kiwango juu.
Hello?
Halo.
With our children, don't lower the standard. Raise the standard.
Kwa hiyo usipunguze kiwango, bali weka kiwango juu.
Our children has to do better than us.
Watoto wetu wanatakikana kufanya vizuri zaidi kuliko sisi.
How many of you would you like to see your kids prosper more than you do?
Wangapi wangependa watoto wao waende mbali zaidi kuliko vile wao wameenda?
Amen?
Amen.
If you make $20 an hour,
Ukiwa unatengeneza dola 20 kwa saa,
would you like your kids to make $50 an hour?
ungependa mtoto wako akifanya kazi awe na dola 50 kwa saa?
Isn't that nice?
Hiyo ni vyema.
If we didn't have a chance to go to the university,
Kama tu kupata fursa ya kwenda kwa chuo Kikuu.
Don't you like to see your kids graduating from the university?
Je, ungependa watoto wako waweze kugraduate ama kufuzu katika chuo kikuu?
Many of your kids,
Wengi wa watoto wenu
they will be the one who are going to be leading this country one day.
watakuwa, baadhi yao watakuwa wakiongoza hii nchi wakati mmoja.
Many of them will be the doctors who heal in the future.
Wengine watakuwa ni madaktari ama wauguzi wakati ujao.
They're going to be the attorneys.
Wengine watakuwa malawyers, walimu
They're going to be teachers. But we have to teach them now
na bishops, eh?
to manage their time
Lakini lazima wafunze saa hii kuweza kutunza muda vizuri
and to be disciplined in everything they do.
na wawe na nidhamu kwa kila kitu wanachokifanya.
And we have to do it in church.
Na ni hapa hapa kanisani tunatakikana kufanya hayo.
You have to be able to do that, Pastor.
Ni lazima uwe na uwezo wa kufanya hayo, mchungaji.
Maybe you lose somebody.
Inawezekana utapoteza mtu,
Yep, that could happen, I know.
inaweza tendeka.
But let me tell you something.
Lakini nikwambie jambo,
Sometimes there are a good loss.
wakati mwingine kuna kupoteza kuzuri.
There is such a thing as good loss in Africa.
Je, Afrika kuna kupoteza kuzuri? Ama kila kupoteza ni kubaya? Every loss is bad in Africa.
Every loss is bad. Okay. Here in America, they say that there are some good losses.
Hapa Amerika wanasema wakati mwingine kuna kupoteza kuzuri,
Because sometimes those people are the one holding the blessing of God in the church.
so wale watu wakati mwingine ndio wanazuilia baraka za Mungu kanisani. Kwa hiyo ni vizuri kuwapoteza.
So we have to learn to receive
Lazima tujifunze kupokea
and we have to learn to lose
na pia tujifunze kupoteza
for the good of the kingdom.
kwa sababu ya utukufu wa Mungu.
Amen? Amen. Even Jesus,
Hata Yesu
he lost one,
alipoteza mmoja,
right? There were 12, but one of them was bad.
walikuwa 12, lakini mmoja alikuwa mbaya kabisa.
So if that happened to Jesus,
Kama kwa Yesu ilitendeka,
that might happen to you too.
inaweza pia kutendeka kwako.
So you have to be able to let go.
Kwa hiyo ni vizuri uache iende.